Nikaendelea kuishi hapo. Akaja mkuu wa kuzimu, akataka tufunge naye ndoa. Ndoa ya kifahari. Akatokea kunipenda kweli, kaka hivyo kwa kuzimuni jini, kanipenda. Akasema ah, huyu mdada kwa kweli amefanya kazi vizuri na nimempenda jinsi alivyo. Na hivyo kaka amekaa kiulembo lembo zaidi, mimi nataka nimuoe. Siku hiyo akaita pete ya kuzimuni. Yaani harusi kabisa kama imeandaliwa ikatangazwa, siku hiyo kikao ikakaribishwa ikatangazwa. Nataka nifunge nini? Harusi yako kuzimuni. Yaani huko kuzimuni kuna bahari momo, kuna bahari momo, kuna mti momo mkubwa. Yaani bahari wanaishi majini sisi. Pepo anaishi kwenye mti mkubwa. Yaani unakuta huo mti tunaishi ndani kwa ndani kwa huo mti. Ukitaka tukitoka nje unajipasua, tunatoka, tunaenda kufanya kazi duniani. Tukirudi ule mti tukiingia unajifunga. Yaani maisha ni mazuri tu humo ndani ya mti. Haya, kwa ile bahari majini umo umo kuna maisha mazuri tu umo majini. Tunaingia ndani ya maji umo umo. Yaani kuna maisha mazuri, pakavu tu pazuri. Sema tu kuna maji, lakini maisha mazuri. Yaani kuna tuko tunakuja hata tunanunua vitu vya duniani, tunanunua vitu vya duniani tunapeleka. Tukitoka tunakuja tunarusha vitu vya duniani huku tunaleta. Marasta haya makubwa haya, kuna rasta hivi ndefu tulikuwa tunaleta. Tuna nini, kuna rangi hivi fulani hivi tunaleta. Perfume hivi tunarusha. Yaani kwanza hizi perfume kuna mkuu fulani wa huku duniani huku tulimteua sana tu, yani vingine hivi vingine hivi, marasta, marangi, perfume walikuwa wanaleta hata wachungaji wanaleta, wakileta, yani tulikuwa tunatandaza tandaza madukani wapi, yani akajulikana. Kwa hiyo tulikuwa tuna maagent wanaleta haya majitu, wanaleta marangi, perfume, wanaleta nini rasta hizi, si kuna mavazi gani hivi. Na tu tukimkuta binti kasuka rasta zimechanganyiwa rangi, huyo tunakula naye dili, huyo tumuachi.
Kwa nini?
Hatukuwa tumwachi, maana kwa jinsi alivyo, kwa jinsi muonekano wake alivyo. Kwanza mmoja unaweza kumkuta binti amechanganya rangi, rasta ameisuka paka chini. Kwa hiyo alikuwa rafiki wetu, alikuwa rafiki yetu wa duniani. Kwa hiyo kule kuzimuni tunajua kule duniani tuna marafiki, tuna rafiki kabisa, tunamjua na tunaweza hata kumchukua umbo lake lilivyo, tukaenda kufanya naye kazi kwa kuzimuni. Huku tukaacha umbo tu la kawaida, tukamchukua umbo halisi tukampeleka kufanya naye kazi kwa kuzimuni, huku tukaacha tu umbo la kawaida kawaida, mkafikiri ni yeye, kumbe yeye ameshachukuliwa mapema. Na ndio hata mabinti wengine tulikuwa tunawekea hata jini la mahaba, anakuwa yani muhuni muhuni tu, hata eleweki. Hilo tulikuwa tunamwekea. Yeye unakuta binti amechanganya rangi, amefanyaje, marashi unakuta amepaka makali. Yaani hao watu tulikuwa tunawapenda mno sana mno. Kwa hiyo tukaendelea hivyo, tukatembea hivyo hivyo hivyo. Mimi nikaendelea kutembea hivyo hivyo na umajini wangu, jini na kuwa jini hivi na hivi, natembea hadi huko.
Kwa ile ndoa huko ilifungwa tayari.
Yaani hiyo ndoa kwa kweli Mungu alinisaidia, alinitetea. Kwanza napenda kumshukuru Mungu, alinitetea toka nikiwa falme wa kwanza ya kichawi. Maana yeye falme wa kwanza ya kichawi walikuwa wanataka kufanya je, kuniua au wanikunje ulimi au wanikate. Huyo mama alionichukua anakuja anapinga. Anasema huyu binti msimkate ulimi wala msimkunje ulimi. Mimi mumwache hivi hivi, kwanza na nyota nzuri. Je, mkimkata ulimi na mkamkunja ulimi, huyu bibi atanyosha uji na nani? Wewe unafikiri hawa waliokaa misukule hapo wanatema ukonda hivyo, wana uwezo kumnyosha kweli uji huyu bibi? Yaani hapo ndo nizidi kumshukuru. Ila sana Mungu, nahisi Mungu alikuwa anataka kuniokoa mapema. Mle nilikuwa nikikaa naimba. Si nilikuwa sijui kuimba hizi nyimbo za kimungu, nilikuwa sijui. Ila sasa nilikuwa napiga piga beat hivi, na tabia kupiga piga beat hivi. Napiga piga nalia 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 huko huko falme ya kichawi ya kwanza. Nini nalia nalia. Sasa vile jinsi ninavyolia napiga beat nini na nini, Mungu ndo anazidi kunisaidia. Akazidi kunisaidia toka huko. Toka huko alinisaidia usinikunje ulimi wala usinikate, akazidi kunisaidia. Kwa hata hii falme ya pili ya huko akazidi kunitetea hivyo hivyo. Ile ndoa inataka kufungwa. Wakazidi tu yani wale majini wakazidi kujiandaa vizuri. Tarehe ikija inabadilishwa, atafungwa sehemu fulani.
Tarehe ikija inabadilishwa. Tulikuwa tunataka tukafunge ndoa chini ya nini ya maji baharini humo humo, tufunge ndoa humo. Hivyo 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 hivyo. Siku ya siku nimeendelea kukaa huko huko kuzimuni, ninatenda kazi hapa duniani ya umajini majini. Nikaendelea hivyo hivyo kukaa, napokea watu wanakuja kusaini damu nini. Siku moja nikaanza kusikia hali ya kwangu sio nzuri. Nasikia hali sio nzuri. Najifikiria mbona leo mimi hali yangu iko hivi? Yaani nikamaliza tuseme kama mwezi sina raha, sina raha. Nasikia kuna nguvu fulani inanijia, nguvu, kuna pengine nguvu inanijia na kana furaha na furaha, nguvu nyingine nikosesha hadi makao. Yaani hadi nashindwa. Yaani hadi wale rafiki zangu wale majini wananiogopa. Wanaanza kuniogopa. Wanaanza kuniogopa, wakaanza kunitenga. Niko tu huku. Nakaa bila raha tu, ile nguvu mimi mwenyewe nasikia nguvu kali mno. Nguvu kali. Najifikiria hii ni nguvu gani hii? Mbona haijawahi kunitokea? Hii ni nguvu gani? Sasa wale majini, mapepo, wale maabdala wote wale, abdala wataka fanya tufunge naye ndoa. Na wakaanza kunitenga. Sio naona nguvu yangu imezidi. Nikazidi tu najisikia vibaya. Ila najisikia vibaya natenda kazi ya huko duniani, ninarudi nini na nini natenda. Siku hiyo palikuwa siku ya Ijumaa usiku. Nikasikia kwanza, nilianzia asubuhi, nikaanza kusikia nguvu nyingine, yani nikasikia nguvu nyingine kabisa tofauti na pale. Nikasikia nguvu hiyo, nguvu ikanisumbua, ikanisumbua, ikanisumbua. Siku ya siku kwa Ijumaa usiku wa saa 8 nishtukia kama mshale, mshale ukaanza, nikaanza mbio sasa. Sijui ninaelekea wapi. Huo usiku bado nimevaa yale mavazi ya kule kuzimuni, majini yale ya kule. Nikasikia mshale unanikimbiza. Nikakimbia huo usiku, nikakimbia, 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 nikakimbia. Yaani mbio za hatari, mbio. Yaani kama vile kuna peperushwa angani. Niko nakimbia, nakimbia, nikakimbia, nikakimbia, nikafikia sehemu moja, mlima mkubwa. Nikalala pale, nikachoka, nikalala pale. Sijui ninaenda wapi, sijui ninarudi wapi, sijui ninaelekea wapi, hata sielewi. Nikarudia tena, ikaja kama vile mshale tena wa nguvu, nikaamka tena. Yaani kama vile nilikuwa napeperushwa kama vile upepo. Nikakimbia, nikakimbia, yaani nilishinda njiani. Yaani hadi nikasema Mungu wangu. Sasa hapo nilikuwa sijui Mungu. Yaani nikashindwa hadi nikaishiwa na nguvu, nikaishiwa na nguvu. Nikakimbia, nikakimbia, nikafikia tena mlima tena mwingine mkubwa, nikafika nikalala pale. Nikalala pale. Kasema jamani, ninaelekea, sijui ninaelekea wapi, sijui ninatoka wapi, sijui ninarudi wapi, yaani sijui ninaenda wapi. Nikakimbia, nikakimbia, nikakaa njiani siku nyingi mno, niko njiani, siku nyingi niko njiani, mbio, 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 mbio mlima, yaani mbio za hatari. Sasa muda umeenda mrefu, ndio nikakutana na jiwe kubwa, jiwe kubwa, ndio nikafika nikalala hapo. Kumbe hapo nilipolala ni karibu na ndugu zangu mimi ambao ndio hawa hapa. Nikafika nikalala hapo. Sijui kama kuna nyumba, sijui kama kuna watu, yani sielewi, sielewi kabisa. Kasema hapa, nimelala wapi? Nimelala tu kwenye jiwe. Sasa mbona hata sisikii fujo? Na kati ya falme ya kichawi ulikuwa ukifika ni usiku, ninasikia maana tulikuwa tunapelekwa kwenye msitu mkubwa, ndio tulikuwa tunaenda kulima huko. Hatuwezi kupelekwa kwenye msitu mdogo hata siku moja, na hatuwezi kuchukua uchawi na kuweka kwenye msitu mdogo, lazima upeleke msitu mkubwa. Nikasema mbona fujo hamna, na mama mazingira ya kule hata siyasikii. Nikaona ni tofauti kabisa na falme ya kuzimu na falme ya kichawi. Nikazidi nikalala hapo, nikalala hapo. Na yani ile nguvu tu bado inanisumbua, ile nguvu inanisumbua, inanisumbua tu ile nguvu yani sijijui, sijitambui. Kama kesho, yani nimekaa sana kwenye jiwe pale. Siku ya siku nikajikuta niko ndani. Nikasema hapa vipi, hapa napo nimekuwaje humu ndani humu? Nikaanza kushangaa yale makochi ya pale, nikashangaa kitanda, nikashangaa vitu vya mle ndani. Nikasema mbona mazingira yako hivi? Ila mimi akili yangu nikajua hapa bado niko kwa wale watu wenye roho mbaya hapa.
Mawazo yangu nikajua nimerudi tena falme ya kichawi kule kwa zile nyumba. Nikaendelea kukaa humo ndani, nikakaa humo ndani. Kaanza tu kuangalia watu. Sasa mbona watu wamevaa hivi? Na mtu kule falme ya kuzimu tunavaaga tu gauni zetu ndefu ndefu mpaka chini. Mbona hawa wamevaa hivi? Alafu mbona kuna kitanda cha hivi, alafu na hivi ni vinini? Makochi kwa kuwemo mle ndani. Nasema hivi ni vinini hivi? Vitu gani hivi? Naona vyombo. Hivi vitu gani hivi? Wakazidi kuniombea tu, nashangaa mazingira, nazidi kuyashangaa mazingira, nazidi tu kuyashangaa. Ikafika kama kesho mpaka kucha, nikaona jua, nikafanikia kuona jua, nikaliona jua, nikashangaa. Na hili ni kitu gani hichi? Kitu gani hichi? Mbona chekundu hivi? Hichi mbona chekundu hivi, kinatokaje hivi? Nikakumbuka ni ule moto wetu tulikuwa tunatumia kule falme ya kuzimu na falme ya kichawi. Sio kinataka kufanana. Ila nikiangalia haya mazingira ya hamna. Nimekuja tena falme nyingine. Nikaanza nikaa na wasiwasi. Hapo niko ndani na washangaa kina dada, nashangaa kina kaka, natoka nje nashangaa majumba. Sasa mbona pazuri huku? Mbona ni pazuri sana, cheki au manyumba. Cheki nini? Naona pikipiki zikipita ninashtuka. Ni hivyo vitu gani hivyo? Hivyo vitu gani jamani? Pikipiki zinapita, sijui hizi baskeli zinapita na shangaa. Wananipikia chakula wananiletea, niko tu na washangaa. Sema wanao watu gani? Au na wenyewe wamenileta nihangaike hivi hivi. Ila nikiwaona wenyewe wanatabasamu usoni, wanacheka, wakarimu wazuri. Kasema hao watu gani? Au nimerudi tena kule kichawi, nimerudi. Bora hata ningerudi kule kule kuzimuni, wangeniacha kule kule. Nimerudi tena huku kuhangaika. Nikaa nawaogopa, wananiletea chakula. Wananiletea chakula kimepikwa, sijui ugali. Nasema hichi tena chakula gani hicho umeniletea? Chakula gani tena hichi Mungu wangu? Kimekuja kunizuru jamani. Wananiambia nawa, kunawa penye sijui kunawa. Wananiletea ndala, vaa ndala, ndala sijui zinavyovaliwa. Wananiletea nguo vaa, hadi na washangaa. Hawa watu gani? Wakika chakula kula. Ninakula. Nikikaa kidogo ile hali inanirudia, ninao. Nikiwarudia wale watu wale, chakula tunakula yani kama vile hatuna akili nzuri, tuko na wale watu. Ghafla wanapotea. Nikasema hapa sijaja kwa watu wema hawa. Wanaambia kula, chakula sikili, hadi wenyewe wale kwanza niwaone na mimi ndo nakula. Nikaendelea kuishi hivyo, wakawa wananifundisha kula. Chakula ikanishinda, nikiweka mdomoni chakula nasikia kina ukakasi, kina ukakasi, kina ukakasi, ile mbaya, mnani chakula hata sikitaki. Nikiweka wali mdomoni nasikia kina ukakasi, yani nikajua kama wananisumbua. Wakazidi kuniombea hivyo hivyo, wananifundisha kuvaa ndala, wananifundisha kuvaa nguo, yani wakaanza kunihudumia. Wakaanza kunikata nywele za siri za makwapani, wakanikata, nikawa mtu tu mzuri. Lakini ile hali ya kule ya kukaa hivi, ile hali ya kuzimuni ya kuinama na kuinuka bado ninayo. Yaani ghafla tu wananiingilia, ghafla tu nashtukia wamenijia. Wakinivagaa hao watu sio mtu tena, rudi katika ile hali ya kule. Wakazidi kunifundisha, wananifundisha kuoga. Na shemeji yangu hivi alioshiriki kuniombea, shemeji yangu ambaye anaitwa Nicolaus, alioshiriki kuniombea, wakanifundisha kunini, kuvaa nguo, kuvaa ndala, ukioga inatakiwa upake mafuta hivi, ukioga inatakiwa uvae nguo hivi. Huyo shemeji yangu Nicolaus akawa ananifundisha unakuwa unasugua hivi mdomo. Kina dada wananifundisha vizuri. Shemeji Nicolaus tu akazidi kuniombea, na dada yangu Masa wakazidi kuniombea, wakazidi kuniombea, na mchungaji wangu Faustini Shija wakazidi kuniombea, wakaniombea, nikazidi tu kuishi hivyo hivyo. Chakula anachoniletea na kikataa, nimeshazoea ile damu na ile nyama, nimeshazoea hivyo vyakula tena sivitaki. Wananifundisha kuvaa ndala. Nikivaa zile ndala ghafla ninavua, zimenichosha maana sijazoea. Nikiangalia miguu, ngozi imeshatoka yote, ngozi imeshatoka, imebaki ile ngozi ya ndani kutokana na ile safari niliyoitumia ya kufunguliwa, ngozi imeshatoka. Wakawa wananifundisha hivyo hivyo kula, ninakula, yani bila wenyewe kuweka mdomoni siwezi kula, maana najua labda na wenyewe wana roho mbaya, ile roho niliyoipitia kule na wenyewe wana roho mbaya.
Najua chakula nikikila kitanizuru. Wakaendelea kunifundisha hivyo kula, wakanifundisha kuvaa nguo, wakanifundisha kunini, wakanifundisha usafi, hivyo wakaendelea kunifundisha, wakanifundisha. Nikaendelea tu nikafundishwa, nikaa ninaletwa hapa mjini, wananipandisha gari na shangaa. Na hichi nimepanda ni kitu gani hichi? Na shangaa kikipita sema Na hicho kinachopita ni kina, wananiambia ni gari. Kumbe duniani ndio kuna mambo mazuri hivi, duniani ni pazuri. Nikienda kusali kanisani, vijana wa mle, ilo kanisa la AGT Nyamilolo hapo Shibula, wananiogopa, wananiogopa. Naambia jamani, msiniogope, mimi nimeshakuwa mtu kweli, msiniogope. Nimeshakuwa mtu, nimeshafunguliwa, nimeshakuja dunia hii. Msiniogope, mnipende. Vijana wananifuata wananiambia, hivi wewe dada wewe, utaolewa? Ushuhuda wako mkali hivyo. Yaani sisi hatuwezi kukuoa, utatugeukia ndani. Ushuhuda wako ni mkali mno. Tukienda kwenye mkesha usiku, yale maombi ya usiku ya Ijumaa, hawalali na mimi, hawakai na mimi karibu, wanahisi nitawabadilikia, wanahisi yani nitawageukia, wananitenga. Wananitenga kule, wananikimbia. Lakini watu wazima waliompokea Yesu wakaamini kabisa Yesu Kristo anaponya, hawaniogopi, tunaongea nao tu vizuri. Mimi mwenyewe kwa tu nishajijua, nikasema hawa vijana nikiwasogelea tu wataniogopa. Hawa wananiogopa kabisa. Yaani nilikuwa nishajua. Yaani unakuta mtu unaweza kumsogelea hivi, anakaa anatetemeka, anatoa macho, sijui anahisi utambadilikia. Basi Apollo hii inaniuma na nasema jamani, msiniogope marafiki zangu. Mimi nimeshakuwa mtu, nimeshapona. Yaani zamani ndio nilikuwa sio mtu zamani. Kwanza hata zamani tusingekuwa tunakaa hivi. Nikikuangalia tu hivi na kupeleka. Lakini sasa hivi nimeshapona jamani, mnipende. Wakazidi vile wananiogopa. Nikajiunga kwa hivyo hivyo, ninacheza hivyo hivyo, yani hata sijui hata staili zikoje, lakini ninacheza hivyo hivyo, nyimbo sijui. Yani bado kichwa ni kigumu, mwili bado ni mzito, yani hata sijui mambo ya kidunia. Hivyo hivyo tu akanifundisha kwaya, hivyo hivyo nacheza hivyo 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 hivyo. Mchungaji Faustini Shija kwa hiyo kanisa la AGT Nyamulolela akawaita vijana akasema inatakiwa vijana mfanyeje, mfunge maombi ya siku 3. Hapo nimeshazoea, nimeshaokoka, yani hapo Mungu ameshanifungua, nimeshaanza kumjua Mungu, nimeshaanza kuimba kwaya, yani nimeshakuwa mkubwa kabisa kwenye kwaya mle, imani nimeshashika vizuri. Maana nikuja hapa 2015 ndio nilikombolewa, nikaja dunia mpya ambayo hii dunia ina upendo, ina ukarimu, inapendana. Yaani mimi nilifurahi sana, hii dunia ni nzuri mno. Ukienda kwa mtu anakuhudumia chakula vizuri, anakupa, mnacheka vizuri. Ndio maana nikajua kumbe hii dunia ndio ilikuwa nzuri hivi. Nilikuwa nimefungwa mbali, nimefungwa mbali mno Mungu. Yaani nikamshukuru Mungu kwa nini nafurahi. Ukikaa na watu, ukikaa na watumishi wa Mungu, wanakupatia tu maneno ya kimungu, wanakutia moyo, wanakufariji. Nikasema kwa kweli hii dunia basi tu kwa kweli nilikuwa niko mbali. Nikaendelea hivyo hivyo. Kumbe wachawi wa kule na wachawi wa sehemu zote wanawasiliana. Akatokea mdada mmoja hivi. Alipotokea mdada mmoja akanipiga kofi la mgongoni. Aliponipiga kofi la mgongoni, kumbe vile amenipiga kofi la mgongoni, akanichukua mzima mzima, akanichukua jinsi nilivyo, akaenda kuniweka mimi ndani kwao. Kumbe walikuwa na wenyewe na asili ya kichawi, kumbe yani wanajulishana. Huyo mtu yuko huku hivi na hivi, wanajulishana. Akanichukua, akanirudia tena yale ya falme ya kichawi. Akanichukua, akanipeka mle ndani. Mle ndani nikakuta watu waliokufa wengi, nikakuta wengi sana watu wamekufa mle. Amehifadhi chumba kimoja kifunguliwi. Nikakuta mle. Sasa yule dada alikuwa ananijua na yule mama alikuwa ananijua, tuko karibu tu. Nikafika pale nikamwangalia. Nikasema kimama, nikasema ila huyu kaka namkumbuka. Aliwaga kuja kutusombea mchanga nyumbani. So alikuwa amesema amekufa, mbona leo nimemkuta kwa huyu mama? Kimoyo moyo. Namwangalia yule kaka. Na yule kaka ameinama hivi, kumbe naye ameshakuwa msukule. Yaani nama ninaangalia, sio alikuwa ananifananisha na yeye. Nikimwangalia hivi tunakutanisha macho. Najifikiria huyu kaka si yule mwingine alitusombea mchanga nyumbani.
Na wanasema eti alikufa. Mbona leo yuko humu? Huyu kaka hajafa. Na yuko vile vile. Ile t-shirt yake alikuwa anapenda kuvaa, ndio alikuwa amekavaa, na tunywele hicho kipindi alikuwa ametoka kushevu, tunywele ndio tumeanza kukua kua, tumejikunja kunja. Kaka nikajua huyu kaka ni yeye kabisa, huyu ni yeye kabisa, huyu mama amemchukua. Sikuwa amesema amekufa. Ila sikushangaa sana, nikasema hata mimi nitoka falme hii ya kichawi, hata siwezi kushangaa. Hapo nimechukuliwa niko humo ndani. Sasa huku nimechukuliwa, kule wako wanaomba kanisani. Wameomba wakaomba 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 wakaomba. Sana tena ya usiku nikajikuta tena niko kule nyumbani, nikaanza kuwaambia mimi nilikuwa nimechukuliwa na huyo dada wa hapo. Mimi ndio nilikuwa nimechukuliwa, alinichapa kofi akanipeleka moja kwa moja hadi yule ndani kwake, na kuna vitu vikubwa nimeviona humo, ila sitaki kusema, nikivisema nahisi huyo mama anaweza kuwaliwa au anaweza hata kufukuzwa. Kuna vitu nimeviona humo, ila kwa sababu ni kina dada watu hapa, nikawaelezea wachungaji, nikawaelezea nikasema humo nimekuta kitu kikubwa sana cha ajabu. Mtu aliyokufa juzi nimemkuta kwa huyo mama, nimemkuta kabisa ameinama hivi, na hisi nilipofika mle akafanyaje, akanijua na yeye. Tukawa tunaangaliana tu, tunaangaliana, namwangalia, wakasema ndio yeye. Tukaanza maombi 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 tu, kanisa nzima likafunga lapo la EGT Nyamuloshi bora kwa mchungaji Shija, likafunga likaomba. Si wenyewe vijana tukafunga tukaomba tukaomba. Nilikuwa sijui kufunga, sijui kuacha chakula. Sio nikajitahidi tu nikafunga na wenzangu wakaanza kunizoea tu. Tukaomba tukaomba. Siku ya siku yule mama tukasikia amekufa. Akafa yule mama. Sasa akafa huyo mama wa huko kwetu huko kanisa la EGT Nyamulolo huko maeneo yetu.
Yupi? Aliyekuchukua kwa mara nyingine.
Aliyekuwa amenichukua hii mara pili nimerudi duniani sasa.
Okay.
Akafa. Yaani mama mpaka sasa ameshakufa na hayupo tena, ameshakufa. Akafa. Kwa hiyo nilikuwa nikipita njiani wanasema yule mlokole yule pale aliyosababisha yule mama akafa ndio yule pale. Msimzoee huyo mdada alisababisha hadi mama akafa. Msimzoee yule mama alikufa kwa sababu ya huyo dada. Basi sasa anasema hivi, yani watu wa Kigoma kwa kweli msiwazoee. Watu wa Kigoma ni wabaya mno. Mnajidai kwenda kuwaroga watu wa Kigoma, mmeshazoea Wasukuma, mmeshazoea makabila mengine. Nendeni mkashike Kigoma. Kigoma ni watu wabaya mno. Lakini sasa mimi sisi tunavyojua tuliingia kwenye maombi, tukaomba, tukaomba, yaani maombi yaliyoniokoa kutoka falme ya kwanza kichawi na falme pia kuzimu, na ndio maombi yalikuwa yanatumika hata kuomba juu ya huyo mama. Basi nilikuwa nikipita, yule binti mlokole amepita, aliyosababisha yule mama akafa amepita. Nikaendelea hivyo hivyo, nikasali hivyo hivyo, nikaendelea kusali. Wananifundisha shemeji Nikolausi na dada yangu Masa na kaka yangu Magogwa na kina wifi wote na mchungaji Faustini Shija. Wakawa wananikalisha, wananifundisha maneno ya kiroho, wananifundisha mazingira, wananifundisha kuepukana na vijana, utapata madhara hivi na hivi, maana nilikuwa sijui kinachoendelea.
Yaani ulivyokuja duniani kipindi hicho, uliweza kuwatambua ndugu zako na baadhi ya watu ama hukuwatambua kabisa?
Yaani mimi nilivyokuja duniani nilianza kumtambua dada yangu Masa na shemeji yangu Nikolausi na kaka yangu anaitwa Daniel na wifi yangu anaitwa Violet. Hao ndio nilitambua ndio ndugu zangu, na wala kuanzia hapo simjui baba yangu. Yaani nilikuwa simjui baba yangu wala simjui mama yangu, sijui kaka zangu baadhi, sijui wadogo zangu baadhi, wala ndugu zangu baadhi, sikuwatambua. Nilikuwa najua hawa ndio ndugu zangu wa huku, labda na hawa niliokombolewa niko huku, waumini wa humo, ndio nikajua hawa ndio ndugu zangu. Kwa kweli sikuweza kuwatambua ndugu zangu wengine.
Kwa hiyo kila kitu ambacho ulikuja kukuta huku ulikuwa unaona ni kigeni kabisa.
Yaani kitu chochote nilikuwa naona ni kigeni. Yaani sana kwenye chakula, sana kwenye chakula. Nilikuwa nikipewa chakula nilikuwa sili. Nilikuwa najua yani kile chakula wakinipa labda kinakuja kunizuru kama jinsi nilivyokuwa nimecheza ufalme. Nilikuwa nasubiria kwanza wakile wenyewe waking'ate na mimi ndio nile kile chakula, au waanze kula wenyewe kijiko na mimi ndio nianze kula. Ila sivyo nilikuwa siwezi kula chakula kwa mtu yoyote. Maana huwa najua ni na hawa wana roho kama ile nyingine niliyotumikishwa kipindi cha kwanza kule.
Kwa hiyo ulikaa kwa muda gani? Unaweza ukakumbuka kwamba ni Toka mwaka gani hadi mwaka gani umekaa kule?
Kuzimuni. Yaani kuanzia na miaka 5, miaka 5, 6, miaka 5 niko falme ya kwanza ya kichawi. 6 niko falme ya kichawi, 7 falme ya kichawi, 8 falme ya kichawi, 9 falme ya kichawi, 10 falme ya kichawi, 11, 12, 13. Ndio nikatolewa nikapelekwa falme ya pili ya kuzimuni. Kwa hiyo miaka iliyobaki mingine ilimalizika falme ya kuzimuni huko. Kwa hiyo iliyobaki mingine 2015 ndio nikaletwa dunia nyingine mpya, ndio nikaja hapa duniani. Yaani nilikuwa sijui gari hizi nilikuwa sizielewi. Sijui nini pikipiki, sijui vitu yani sielewi. Yaani mpaka sasa wanazidi tu kunifundisha. Wanazidi kunifundisha mambo mbalimbali, siyajua wananifundisha. Yaani kwa kweli namshukuru Mungu mpaka saizi Mungu ananisaidia. Nilikuwa sio mtu. Mpaka sasa najiona ni hali ya kibinadamu inarudi. Yaani kwa kweli nazidi kumshukuru Mungu tu azidi kunisaidia na azidi kuniwekea ulinzi.
Namna hiyo msikilizaji, mimi ni kushukuru sana wewe ambaye unaendelea kufuatilia ushuhuda huu. Ni ushuhuda ambao yako mengi umeyasikia, mengine yanatisha, lakini nikutie moyo kwamba hakika tunapoelekea huku mwisho kuna vitu vingi ambavyo utajifunza zaidi. Binti Lucy ameambatana na dada yake hapa studio. Ameambatana na dada yake ambaye dada yake yeye alimpokea huko Mwanza, akimtoa huko kwao Kigoma. Na yeye ndo alihusika na masuala yote ya kumwombea mpaka pale ambapo ilifikia ile nafsi ya ulimwengu wa wachawi ilipokutana na ule mwili wa duniani. Tuko naye hapa dada yake, atajitambulisha jina naye atatueleza jinsi ambavyo mambo yalikuwa. Dada, mimi nikukaribishe sana, tugeukie upande wako na wewe uweze kutueleza kuhusu ushuhuda huu. Tuanze kwa kujitambulisha, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Martha Lucas, ni mtu wa Kigoma, ila kwa sasa naishi Mwanza, eneo moja naitwa Shibura.
Unamfahamu vipi Lucy hapo?
Lucy huyu ni mdogo wangu, nimeishi naye Kigoma, na pia sisi ni yatima. Mama alifariki akawacha na miezi 6. Ni kupitia uwezo wa Mungu, Mungu amefanikisha wakakua. Alikuwa mapacha Kulwa na Doto. Wamefikisha miaka 5, Doto akafariki, tukabaki na Kulwa. Lakini yeye miaka 5 huyu Kulwa, si tukabaki tunajua tumebaki na mtoto huyo ni Kulwa. Kumbe kipindi hicho ndo hiyo miaka 5 akachukuliwa nguvu za giza. Sasa sisi tulivyokuwa tunaishi pale nyumbani, tulikuwa tunamuona ni mtoto na tukampeleka shule. Ameenda shule ya msingi amesoma hadi amemaliza, lakini alipokuwa akisoma matokeo yake yalikuwa yanakuja sio kweli. Alikuwa kuna kipindi anaandika mitihani ikifika, anakuja karatasi za mitihani zile ameandika lugha zingine hatuelewi, mwalimu mwenyewe anashindwa kuzisoma, mzazi akiitwa anasema mimi mwanangu huyu mimi najua na akili sawa, lakini sasa mnavyoniambia mwanangu anaandika hizi lugha hata mimi sizitambui, tuzishangae wote. Kwa hiyo tulikuwa tunaona hivyo, lakini Mungu saidia, nashangaa kamaliza la 7, na hivyo maliza la 7 matokeo akaja amefaulu kwenda form 1. Ameenda form 1 tena huko tukaa tunaendelea kusomesha, lakini mazingira ya nyumbani alikuwa haambiliki, hatumwi wala hali chakula cha nyumbani. Ukimwambia kula anasema mimi nimeshiba. Tukimuuliza umekula wapi? Nimeshiba tu, nimeshiba. Kazi za nyumbani ukimtuma hataki, mpaka hatake mwenyewe. Ukimlazimisha anakimbia, anahama nyumbani hata wiki, wiki mbili, anakimbia kwa jirani huyo mama. Tukifuata kumfuata huyo binti, tukimwambia arudi nyumbani, yule mama anatuambia nyie mnamtesa huyu ni yatima, mwacheni mimi nimlee. Tutasema wewe unaleaje mtoto ambaye sio wa kwako, na unaleaje jirani tu hivi? Wewe ndio una huruma sana kuliko majirani wote, unaona anateseka. Na mbona wote tuko watano tumeachwa na mama, sisi mbona hutuoni kama tunateseka? Huyu ndio unamuona anateseka. Yule mama anatujibu, ah, mwacheni tu aishi hapa, huko mnamtesa, mimi nimlee mimi.
Huyo jirani.
Huyo jirani. Sasa tukirudi tukimsisi huyu mtoto anakataa. Tena tukienda anakimbia chumbani kwa huyo mama kabisa. Tunamtafuta, yani hatoki nje. Mwisho sasa tunarudi nyumbani. Tukirudi nyumbani kama kesho tunashtukia amejileta mwenyewe yule mtoto. Akijileta tena nyumbani hadi tukawa tunaogopa sasa kumsema.
Ukimsema tu kidogo, ukimtuma kazi hafanyi. Wakati wa kula mkimlazimisha kula, yani hata ugali anaruka, anarukia upande mwingine, anakula bila kunawa. Sasa mbona haunawi ukala chakula na wenzio? Mkimwambia tu hivyo, mimi nimeshiba, anatoka anaruka ugali, au pengine hata anaweza amechomeka vidole kwenye ugali akaondoka. Anakimbia kwa yule mama tena hivyo hivyo. Mwisho sasa siku moja ikatokea baba akamshika, akasema, "Ai, ni dharau, ngoja nimpige sasa." Maana yake tulikuwa hatujui kama kuna nguvu nyingine ya upande wa pili ipo. Hii ni dharau. Akampiga. Kumpiga tu kibao, wakaekti kuwa amempiga manusura ya kuua. Akaanguka chini, akafurumia hapo hapo, povu zikawa zinatoka mdomoni ili kusudi ionekane labda amepiga sana ameua. Lakini yule mama ndo alionekana na hasira sana kuliko majirani wote. Akachukua hatua yule kuenda kumshtaki baba, anatesa mtoto yatima huku.